Isaiah chapter number 45 verse number 3. Bwana ni mwaminifu, Mungu ni mwenye uwezo, Mungu ana nguvu, anatawala, anaweza. Isaiah chapter number 45 verse number 3. Thank you, Jesus. Mungu shukuru kwa yale umetenda. Thank you, Jesus. Umetenda. Kama umefika hapo.
We are going to read from the book of Isaiah and chapter 45 and reading from verse 1. And this is what the Bible says. This is what the Lord says to his anointed.
Yes. Endelea tu.
Verse 1, the Bible says, this is what the Lord says to his anointed, to Cyrus, the king of Persia, whose right hand I have held, to subdue nations before him.
Yes.
And I will ungird the lions of kings, disarming them, to open doors before him, so that the gates will not be shut. Verse 2, the Bible reads, and I will go before you and level the mountains. I will shatter the doors of bronze and cut through the bars of iron.
Yes.
And I will give you the treasures of darkness, the hoarded treasures, and the hidden riches of the sacred places, so that you may know that this is I, the Lord, the God of Israel, who calls you Cyrus the Great by your name.
Amen. Thank you, Jesus, for your word. Thank you, Jesus, for your glory. Thank you, Jesus, for your kindness. Thank you, Lord, for your love. This is your word, but not my word. As you share it to your people, my Father, may you bring confidence upon them, my Father, because thy word has just said that you are the God who called Cyrus, and you are the God who has called us all today. Because, Lord, it was a purpose for us to be in this place so that we can meet you, my Father. As that woman who was changed at the Samaria, Lord, we are here tonight so that you can change things around, that it seems difficult, that we cannot overcome. Lord, may you come down for us. In Jesus' name we do pray and trust. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. I just want to use like 10, 15 minutes because we have already done what was to be done. Bwana Yesu asifiwe sana. And you can greet somebody and tell him that the Lord has done it again. You can greet someone and tell him that the Lord has just done it again. Praise be to Jesus. The Lord has just done it. Hallelujah. You can tell him, unaweza ukamwambia kwamba uyupo hapa kwa sababu ya kawaida tu kukuwa hapa. The Lord has already done it. Hallelujah. Ilikuwa ni kusudi ya Mungu nyinyi kupatikana mahali hapa. Hallelujah. Praise be to Jesus. As I was praying, the Lord gave me this word, but it was not on my mind what the verse was saying. But now I have confidence that it was God who was speaking to me. Praise be to God. Because sometimes we have to be afraid, kwa sababu tunapokuja kanisani you find yourself mko watu wawili mnasema let us just worship and pray so that we can leave the place. But now the Bible has just speak to us. Biblia imenena nasi, imetuambia nini? Kwamba tusiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Cyrus leo hayupo. Haleluya. Aliyeitwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Moses is nowhere to be seen today, but you are here because God has a purpose and He has a plan for you. Praise be to Jesus. Sometimes we see things that are very difficult that we cannot overcome. But what does the Bible say? That He will go Before us, ahead of us. On another way you can say he will go ahead of us. Bwana Yesu asifiwe sana. He will go ahead of you. What you will go for it tomorrow, he has gone today to prepare it. Hallelujah. Chochote ambacho unaenda kutafuta kuanzia sasa hivi, he is telling you that he has gone ahead of you. Praise be to Jesus. Chochote ambacho kinakusumbua kwa akili kwa sasa, he has gone ahead of you. Hallelujah. Whatever you seek to find, he has prepared it. Hallelujah. How wonderful it is. How good it is. What you have been struggling to find, he is ahead from you from today. Yuko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana yuko mbele yenu. You have been struggling, you have been crying, you have been trying how you can, but now he has, yani ameweka agano, ameahidi kwamba ataenda mbele yako. Do not be afraid, because he is a God who keeps the covenant. He will go ahead of you. No matter how hard you see it is, no matter how strong you see. When the Bible speaks of mountain, mountain it is something that you cannot see behind it. Ni kitu ambacho huwezi ukaona, kitu ambacho kinakuzuia kuona mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes we find ourselves kwa mambo ambazo zinakuwa ngumu mpaka hatuwezi tukaona kesho yetu. Unajikuta sehemu ambayo unasema kwamba hapa nilipo, hapa nitatokaje? Hii shida nitaiondokeaje? Nimejikuta kwa hali hii, nitaondokaje? Leo hii kuna wengine wanaishi kwa madawa. Leo hii kuna wengine wanaishi hawajui kesho yao itakuwaje. Hiyo ndiyo mlima ambayo Biblia inanena juu yake. Something that you see kwamba ni kubwa mbele yako. Hallelujah. You ask yourself, when will I get job to do? Remember the Bible, that the verse that we read here on Sunday. God asked Solomon, what can I give to you? I, God, what can I give to you? And I told you, many of us today, tungekuwa tunamwambia kwamba tubariki kazi, tubariki na pesa, tubariki na manyumba mazuri. But Solomon asked for one thing, wisdom. And now today, the Bible is telling us that we have hatufai. Hallelujah. Hatufai tena kuwa na uoga, maana Bwana yuaenda mbele yetu. Yaani inamaanisha kama kesho unaenda kutafuta kazi, unafaa unaenda na ujasiri kwa kuwa umeipokea. Bwana alishatangulia mbele yako. Kama kesho kuna kazi ambayo unafanya, leo kazi haikuwa nzuri, Bwana ashaenda mbele yako. Kesho unapoenda unapata kwamba vitu vinaenda jinsi hauko unatarajia kwamba zitaenda. Kwa sababu gani? Mungu ashaenda mbele kuandaa njia.
Amina.
Praise be to Jesus. When Israelites, wakati wa Israeli walikuwa wanatoka Israel, walikuwa wanatoka Misri wakienda Israel, walipofika kando ya bahari waliona kama Mungu hakujua kwamba watapitia kwa bahari, lakini tayari alishakuwa mbele, akajua njia ambayo wana wa Israeli watapita. Ndio maana anamwambia Musa, chukua fimbo upasue bahari, kwa sababu alishakuwa pale na akatengeneza njia. Praise be to Jesus. Kwa wana wa Israeli ilikuwa kama milima. Haleluya. Maana waliona bahari imejaa maji, hawana uwezo wa kutembea juu ya maji, hawana uwezo wa kubeba vitu vyao wakivusha kwenye bahari. Wakamuuliza Musa, mbona unatuleta tufe hapa? Kwa sababu hawakujua kwamba Mungu ashaenda na yupo mbele. Haleluya. Wengine wanafadhaika moyo, wanasema kwamba mimi nitafaulu lini? Nitapata kazi lini? Nitapata huduma lini? Yaani nitafanya vitu vyangu lini? Kwa sababu haujui kwamba Mungu yupo mbele. Wale wanaojua kwamba Mungu yupo mbele.
Pigania. Praise be to Jesus. People like Shadrach, Meshach and Abednego walijua kwa vyote ambazo wanafanya wanamtambulisha Mungu. Mungu anatengeneza njia pasipo na njia. Haleluya. Katika kitabu cha Numbers, Biblia inasema kwamba na Mungu akamwambia Musa wakati wana wa Israeli walimkufuru Mungu, nyoka ikakuja ikaanza kuwauma. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka la shaba uliinue juu. Kwa njia nyingine, ukitambulishe juu, atakayoyatazama atapata kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila tatizo ambayo mwanadamu anapitia, suluhisho iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila hali ambayo mwanadamu anapitia, kuna suluhisho. Ijapokuwa kuna watu wanatengana na suluhisho, wanakuwa ignorant kwa suluhisho. Praise be to Jesus. Wengine tunajua kwamba unapopita njia hii utaenda na ufike kwa nafasi yako, ufike kwa malengo yako, lakini hatupati kuwa na subra ili tukazifikie. Haleluya. Nyoka ya shaba imeinuliwa, na hata wakati nyoka ya shaba inuliwa, kuna watu hawakujitazama na wakafa. Praise be to Jesus. As today we are living in the book of John, chapter number 3, verse number 14. What does the Bible say? And the Son of Man has been lifted. Praise be to Jesus. Hallelujah. I love this service. Napenda ibada ya leo. Sikutarajia itakuwa hivi. Praise be to Jesus. In the book of Numbers, God is telling Moses kwamba liinue nyoka ya shaba, atakayetazama atapona. Now when we come in the New Testament, now we come to realize what was this snake. Nyoka ya shaba ilikuwa nyoka gani? Maana Biblia inasemaje? Mungu anamwambia Musa, liinue nyoka la shaba ili yeyote atakayeinua macho na kulitazama atapata kupona. Now the Bible is telling us now in the book of John chapter number 3 verse number 14, Yesu anawaambia mwana wa Adamu ashainuliwa kwa sababu yenu, atakayemtazama atapata kukombolewa. Wangapi wanamtazamia Yesu kwa changamoto zako? Wangapi wanamtazamia Yesu wakati wana vitu ambazo vinaonekana vigumu kwake? Wangapi wanamtazama Yesu wakati wanaona mapito yao ni magumu, hawawezi kuvuka wenyewe? Haleluya! Biblia inapozungumza juu ya milima, ni kitu ambacho kiko kikubwa sana mbele yako. Leo hii ukauliza mtu ambaye anameza dawa pengine za kansa, pengine za ukimwi, atakwambia kwamba hiyo mzigo kama linaweza likamwondokea, basi anaweza akamwabudu Mungu pasipo na kujua. Neno la Mungu limesema katika kitabu cha Yohana kwamba atakayetazama mwana wa Mungu atakombolewa. Haijalishi milima ambayo unapitia, haijalishi watu wanaona kwamba imechelewa, haijalishi watu wanaona kwamba vitu vyako haviwezi vikatendeka, maana muda umepita. Haijalishi. Praise be to Jesus. Haijalishi litatendeka nini, lakini neno la Bwana limesema ashaenda mbele yetu kutuandalia. Before ukue hapa, ashaandaa mahali. Hallelujah. You just struggle because you don't know. You are just weak because you don't know. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anatazama wanajeshi maadui zao wanapokuja, anasema kwamba tazama umati huu ambaye ametuvamia. Lakini napenda kile mtumishi wa Mungu anamjibu, anamwambia Bwana angekufungua macho uone wale wako upande wetu ni wengi kuliko wale unaowaona. Yale Mungu amekuandalia ni mazuri kuliko yale unaona. Vitu ambazo Mungu amekupangia ni vizuri kuliko vile umejipangia.
Praise be to Jesus. He is saying that do not be afraid. Alafu anamaliza akisema kwamba ni mimi Mungu ndio nimesema. Sijui kama kuna mtu anapata hii. Ni mimi Mungu ndio nimefanya Anita, unachokiona ni kidogo, kile ninaona ni kikubwa.
Yes, amen. Amen.
Yaani wewe unaona bora upate kazi kidogo ufanye ubadilishe maisha, lakini yeye anaona mataifa mpaka anasema ataenda kuzimu. Yesu alienda wapi? Alafu nasema kwamba bado unaongoja Yesu, unaongoja kwamba zikaenda zikachukuliwe. Already zimechukuliwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba alikuja na akainuliwa kwa ajili yetu. Yesu hakufa kwa sababu yake, hakufa kwa sababu ya ufalme wa Mungu ili akaupokee mwenyewe. Alienda kwa sababu yetu. Biblia inaposema kwamba ataenda kuzimu, tayari Yesu ashaenda. Haleluya. Alipokuwa msalabani akainua kichwa, akaongea kwa ndimi, akainamisha kichwa. Wakafikiria kwamba yote yameshindwa, yote yote ameshindwa, yote imeisha. Baada ya siku tatu malaika anatokea kwa wanawake, anawauliza, mnatafuta aliye hai kwa wafu kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakufa kwa sababu ameshindwa. Alikufa kwa sababu alichokuwa na malengo nalo lilikuwa kwa nchi ya waliokufa. Mbona ibada ni nzuri hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakufa kwa sababu ilikuwa ni akufe hivyo. Alichokuwa akitafuta akilete kwako kilikuwa kimeenda kuzimu. Ili afike kuzimu, ilibidi awe kama wale ambao wanakaa kuzimu ili apate funguo ya kuingia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ukuwe Kenya halisi, lazima ukuwe na kitambulisho ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. When the Bible says that milima ambazo zipo mbele yako atavisongesha, it means all that you see is very difficult. Vita hizo sio zako, kuomboleza sio yako, kukufa kwa sababu ya watu wenu sio yako. Wewe yako ni kuabudu na kushukuru. Bwana, asante umetenda. Asante Bwana, hata kama haijafanyika leo, najua kesho ipo. Hata kama haukulijibu jana, najua una uwezo wa kulijibu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyoka ya shaba inapoinuliwa, wakati ule Musa analitengeneza analiweka juu, wengine waliacha kutazama juu, wakatazama nyoka ambazo zinawauma hapa, wakasahau hufai kuangalia shida, unafaa kumwangalia mkombozi.
Yes.
Praise be to Jesus.
Amen.
Ndio maana vita vya ufalme vinashindwa na wenye wajasiri. Haleluya. Kwa sababu gani? Watu wengi wanatazama changamoto zao, wanasahau mahali suluhisho iko. Haleluya. Leo hii kuna mtu daktari akamwambia kwamba wewe uko na siku 3 ya kufa, unakufa, he will die. Lakini kuna mtu akiambiwa in the next 20 minutes you will be dead, atakataa na aishi. Praise be to Jesus. Hallelujah. Why? Because you know where your help comes from. Hallelujah. Thank you, Jesus. Do not be afraid. Kuna verse inasema, hiyo verse 3 inaitoa vizuri, inasema usiogope ewe Yakobo, nimekuita kwa jina langu. Praise be to Jesus. Nimekuita kwa jina langu, usiogope. Leo hii nataka niwaambie kitu nyinyi mlioko hapa. There is something that has inakaa kama mlima, mnaona kwamba haiwezekani. Kuna kitu mnaona kwamba yaani hakuna namna yoyote mnaweza mkaliondokea. Wakati utainua kichwa na utazame nyoka la shaba, Useme kwamba uliinuliwa kwa sababu yangu. Utakaporudisha kichwa chini itakuwa imetoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to Jesus. Walio manabii wa Baali wakasema kwamba ili tusishinde tukibishana hapa, wewe ita Mungu wako, mimi niite Mungu wangu, atakayetokea basi ndiye atakayeabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Miungu ambazo tumezitengeneza wenyewe vya kuziabudu hazitusaidii. Ndio maana bado zile vitu tunaona kama milima. Utakapoweka miungu zako chini na useme kwamba sitatazama miungu hizi ambazo nimepewa. Miungu sio kitu ambacho kimejengwa. Miungu inaweza kuwa dawa ambayo unameza ili uishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaliabudu hiyo dawa, maana daktari anakuambia meza hii dawa uishi. Kama utaimeza utakufa. Unaliabudu dawa. Kama ipo tena siku ambayo umeambiwa urudi hospitali meza ukasahau. Unaliabudu. Ni vizuri ulimeze, lakini unapolimeza mpe Mungu nafasi yake. Sema hata kama wamesema haliwezi likasuluhishwa, lakini kwa jina la Yesu Kristo ambaye amenifanya niishi leo, nitapona na nitaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msamaria hangepona kabla auze mali yake yote yaishe. Praise be to Jesus. Yaani huyu Msamaria kama bado alikuwa na shamba lake lingine mahali, hangemsikiza Yesu. Angekuwa na vitu vingine bado ambavyo anaona ni vizuri, hangemsikiza Yesu. Angekuwa na kazi yake nyingine ambayo ni tofauti na lile alikuwa anafanya, hangemsikiza Yesu. Lakini kwa sababu Yesu anamwambia ukweli ambayo anaishi nayo. Kuna watu wanaishi kwenye dhambi si kwa sababu wanapenda, lakini kwa sababu wanataka maisha yasonge. Haleluya. Kuna mtu anafanya kitu ambacho inamuumiza moyo, anajua kwamba hili alimpendezi Mungu, lakini kwa sababu anataka songeshe siku zake mbele, anajikuta analifanya. Ndio maana ninasema usimhukumu mtu. Kwa namna ya kumhukumu mtu, muoneshe mtu njia, mwambie kwamba hili unachokifanya kunaye mtu ambaye anaweza kukuondoa hapa, ambaye anaitwa Yesu Kristo, ambaye aliinuliwa msalabani kwa ajili yetu na akasema yote yamekwisha. Praise be to Jesus. Before Jesus Christ aje, wanadamu walikuwa wanapitia changamoto, watu walikuwa wanateseka. Haungepata nafasi ya kuingia na kukaa ibadani hivi, maana tulikuwa tunahukumiwa kila siku. Lakini Yesu alikuja ili tusije tukahukumiwa tena. Praise be to Jesus. Mlima hiyo ambayo unaona kwa maisha yako, kitu ambacho naona kwamba haliwezi likaendelea vizuri kwako, pengine wanasema wewe umechelewa, pengine wanasema kwamba wewe maisha yako halitawahi badilika, pengine wanasema vitu ambazo unavifanya haviwezi vikakunufaisha, haziwezi vikakupatia maisha. Anayepeana maisha ni Mungu. Ashasema atang'oa milima, atavivunja vunja milima ambazo zipo mbele yetu. Ijapokuwa linaonekana ni ngumu, ijapokuwa linaonekana kwamba haliwezekani, ijapokuwa watu wamejaribu kwa msaada ikashindikana, wewe liinue macho lako na ulitazame mwana wa Adamu ambaye aliinuliwa kwa sababu yako, alafu mambo yote yatakwisha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watakuwa msaada kwako na watachoka. Watu watatembea na wewe na watachoka. Utasaidiwa leo, utasaidiwa kesho, kesho kutwa watachoka. Watasema hata kama utafanikiwa kwa mkono yao, watasema kama sio mimi kusimama, wewe ungeshakufa kitambo. Kama sio mimi kusimama, haungepata huyo mwanaume unaishi naye. Kama sio mimi kusimama, kazi hiyo unafanya ungepata. Kwa sababu ni wanadamu, wanatuvunja moyo kila siku. Tunapoinua macho na kumtazama Kristo, yanaonekana kwamba haiwezekani, yanawezekana tu. Praise be to Jesus. Yanayoonekana kwamba haliwezi likafanyika, linafanyika tu. Wakina Pastor Dan hapa, nani alijua siku moja atashika microphone kuhubiri?
Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine walishaanza kuchanga hata na matanga, kwa sababu kifo ndio walikuwa wanaona kwa macho yao, lakini Mungu kwa sababu alikuwa mbele, anasema kwamba hiyo milima ya kifo nitaiondoa. Utapita kwenye moto lakini haitakuchoma. Utapita kwa tatizo nyingi lakini hazitakudhuru, kwa sababu niko mbele yako, ninakuongoza kwa hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey.
Amen.
Wengine wanafikirianga kwamba unapoingia, unapofanya kitu ambao unamdhihaki Mungu, kwamba Mungu anakuacha. Akiwa na malengo na wewe, hata uingie wapi, atasimama na wewe. Anamwahidi Ibrahimu, anamwambia nini? Nitakubariki mpaka umbali wa macho yako, mwisho wa macho yako. Lakini mke wake Sara anamwambia nini? Kwa sababu nimekuwa mzee, siwezi nikazaa. Miaka 99 ni nyingi sana tukingoja. Chukua Hagari akupe mtoto. Haikumzuia Mungu kutimiza yale aliyomwahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananipata hapo. Kinachoonekana mlima mbele zako itamchukua tu muda mchache tu, dakika chache tu kwa kurekebisha mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Do not be afraid. Usiogope. Usiteseke moyo. Usifadhaike moyo. Usiseme kwamba mimi nimejaribu nimefika mwisho. Usiseme kuanzia leo hii mimi ninasema kwamba nimeamua nikae tu kwa sababu nimekuwa nikimwongoja na afanye. Siku ataamua kufanya, hata wewe utajua, utakumbuka atafanya vitu ambavyo unasahau, unahisi kuombea, nahisi kuombea. Kwa sababu gani? Hiyo ndio ilikuwa mpango yake. Anasema kwamba ana mipango mema juu ya maisha ya mtu. He has a good plans for you. He has good things in mind that he wants to do for you. Hallelujah. You are just seeing few things. Praise be to Jesus. Unayoyaona ni madogo, yale anaona ni makubwa. Just be ready. Prepare yourself. Just tell God that I know people can see that I don't want it, but because you called me, because you had a good purpose, you had a good plan with my life, I'm here. Praise be to Jesus. He's telling Jeremiah, this verse that we read each and every time. Have you ever think much about it? That I called you, I knew you even before you were born. Yes, we read it each and every time. Have you ever think much of it? I knew you before you were born. Some of us, we always cry. Unapata mtu kama amezaa mtoto leo, mtoto amekufa kesho. Tutalia, tunasema hey, hey, mtoto fulani amekufa, hey, nini nini. Kwani huyu Mungu si angempatia nafasi? Kwake Mungu kuna kitu alikuwa anataka apitishe tu mtu asome. So anapokuja na kuenda, Mungu ashapitisha masomo yake. Ashatimiza kile alikuwa anataka atimize. Ashafanya kile alikuwa anataka kufanya. Praise be to Jesus. He has a good plan for us. He has a good thought for us. Do not be afraid. Hallelujah. Ukiwa shuleni, do not be afraid. Najua unaona vitu vinatendeka shuleni sasa hivi. Tuliongea kidogo, you know them. Do not be afraid. Hata kama unabaki peke yako, do not be afraid. Marafiki zako wakikaa kando, do not be afraid. Ulizoona dhamana za dhamana zikikuondokea, do not be afraid. Praise be to Jesus. Watu wengine tunavushwa kwa machungu. Ili nikaingie kwa madhabahu hii ambayo niliingia hapa, nilikotoka nilitoka na machungu. Nikaishi mali ninaishi leo, kwa nyumba ambayo nilitoka ile ya kung'ang'ana, nilitoka na machungu. Lakini kwa leo hii ninafurahia matendo ya Mungu. Wengine tutavushwa kwa kilio, wengine tutavushwa kwa aibu, wengine tutavushwa Kwa mikuki na mishale, lakini mwisho wake tutayashuhudia matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio bure kupatikana hapa, sio bure mpendwa, sio bure, sio bure, sio bure. Kama ni faida kwa mtu kupatikana kwa ibada leo hii, iwe faida kwako.
Amen.
Kama ni faida kwa mtu kumwabudu Mungu, basi ninasema iwe faida kwa maisha yako.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Kama milima zinaweza zikavunjwa, Mungu alivunje milima ambayo inakaa ngumu kwako.
Amen.
Kama ulifikiria kwamba halitawezekana kwa sababu ya neno neema hii ya leo, si Bwana alifanye tu kwa maisha yako.
Amina.
Praise be to Jesus.
Amen.
We don't preach so that we can be seen. We don't pray so that we can be seen. But we pray so that we can get revelations.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mji wa kina Yusufu haikuwa inaruhusiwa mwanadamu kuinamia mwanadamu, lakini kwa sababu ilikuwa ni kwa mipango ya Mungu, lazima mandugu zake na jamii yake yamuinamie. Mungu alimtuma kwa mji ambayo inaruhusiwa mwanadamu kuinama. Sijui kama hii ibada Mungu akuoneshe kitu, akuoneshe kitu,
Amen.
Amen.
hakuoneshi kitu. Kama unaishi mahali wasichana wanadharauliwa kwamba kuna kitu kizuri kinaweza kikatoka, Mungu atakutuma mahali mnaheshimika, na Mungu atakutuma mahali watakuja kuchukua mafuta yako.
Oh, yes.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ama ninadanganya? Kwa sheria za kina Yusufu hauko unaruhusiwa kuinamia mwanadamu. Ndio maana Mungu akamtoa akampeleka Misri, mahali wanamuinamia mfalme kila siku, wanaenda mbele za Farao wanainama, ili kusudi na malengo ya Mungu yakatimie.
Amen.
Halingetimia akiwa kwenye mji wao. Kuna wengine wetu baraka zetu hazitatoka wakati bado tutakuwa kati ya watu wetu, kwa sababu hawatatuelewa. Mungu atatuondoa kati yao, atupeleke sehemu watu hatujui, ili malengo yake yakatimie. Praise be to Jesus.
Amen.
Naweza nikasema kwamba oh, Melissa anakuwa mtu wa kawaida, yani wa kelele wa kawaida, kwa sababu nimemzoea, ninamjua hivyo. Lakini Mungu anaweza akamuondoa mahali nimemzoea, akapelekwa mahali ambapo hakuna mtu anamuelewa, hakuna mtu anamjua, ili kusudi la Mungu likatimie.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Hapa tutahubiri, watu wanasema na si ameishi hapa kila siku, si amekaa hapa kila siku. Mungu atasababisha wajue kwamba sikujiita. Yaani Anita, ukiondoka hapa ijulikane kwamba haukujileta. Rebeka, ukiondoka hapa lisikae, yaani mpaka waulize kwani ilikuwaje? Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Unaporudi shuleni washangae, kwani ulipotoka shuleni ulienda wapi?
Oh, yes.
That is God that we are serving. That is the God that we are serving. If you receive from him, let them come to testify to themselves. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Acts, chapter number 3, what does the Bible say? That lame man, he was lame since birth. He has been staying at the door since until the day he met two men, John and Peter. And they started, yani wakaanza kushuhudia wenyewe, wanasema na si huyu mtu amekuwa kiwete, imewezekanaje ametembea?
Wajiulize, imewezekanaje umefika sehemu umefika? Because our God has promised us kwamba atapigana vita zetu, atatushindania, atatuvusha hata kwa mambo magumu ambazo tuliona kwamba hatuwezi tukavuka, atuvushe. You know some people, kuna watu waliwekwa kama mimi from class 1 to class 6 sikujua namba 4 na namba 5 na namba 6 wanasikianga aje mpaka namba last. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini because pengine walijua kwamba kwa hii masomo kuna daraja litafunguka hapa. Likuwa sasa watu wakienda shuleni wanaambiwa chukua ng'ombe nenda kafanya nini? Kachunge. Haleluya. Wakati wengine wanaenda shuleni wanaambiwa toa nguo fua. Kuzuia yale ambayo yanaonekana. Yale ambayo Mungu ameweka ndani yako hakuna mwanadamu anaweza akalitazama. Yeye mwenyewe ndiye anaweza akalitazama na ni yeye anaweza akaliwasha.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Wale wasoma nyota waliposoma nyota ya Yesu waliona hii nyota inamaanisha kwamba mfalme amezaliwa. Lakini kinachotushangaza, tunaenda mahali mfalme amezaliwa, tunafikiria amezaliwa, hakuna mtoto amezaliwa. Do you know hiki lilifanya wakashangaa. Kama ingekuwa wako Kenya na wameona hiyo nyota iko Tanzania, wangeenda direct kwa State House because they know king anazaliwa kwa ufalme. Kama wangekuwa Tanzania waangalie waone hiyo nyota limeng'aa hivyo Kenya, wangekuja State House, wangeenda direct mpaka State House. Lakini nyota kumbe limezaliwa Korogocho, kumbe nyota lilitua Kibera, kumbe nyota lilitua Kangundo Road. Hawawezi wakaifuata wakaipokea. Aliyeliweka ndani yako ataisafisha, ataiandaa, ataitengeneza jinsi anavyotaka yeye, sio jinsi unavyotaka wewe, because he is the one to work for it. Tunapoenda kwa fundi hatumwambii kwamba hapa piga nyundo hivi, hapa piga hivi. Tunamwambia tunataka kiti na tunatoka tunaenda. Tunaporudi tunabeba kiti tunaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoenda kwa fundi wa nguo unamwambia nishonee hii material, unamwacha na material, atakavyoikata ni yeye anajua. Yeye atakupima na kuambia nenda. Kesho ukirudi kuchukua ile nguo ukivaa, mpaka unasema imenitoa smart, lakini haukukuwa akiitengeneza. Wewe ulienda tu ukapimwa. Hivyo ndivyo Yesu Mungu mwenyewe anatufanyia kazi. Anajua jinsi tunavyokaa, jinsi tunavyotoshana. Biblia inasema anajua mpaka hesabu za nywele zetu. So kumaanisha kama ni kutuandaa, kama ni kututengeneza, anajua vizuri jinsi anaweza akatutengeneza. Haleluya. Simama juu ya miguu yako. Mungu anajua jinsi ya kututengeneza, anajua jinsi ya kutuandaa, anajua jinsi ya kutubariki, anajua jinsi ya kufanya mambo makubwa ndani yetu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Usiogope. Do not be afraid. Do not be afraid. Usiogope. Mbona unaogopa? Haleluya. Mbona unaogopa? Mbona unaona haiwezekani? Andiko hili nenda nao nyumbani. Kaa chini ulitafakari zaidi. Sema, Bwana, unajua mpaka hesabu ya nywele yangu. Unajua ninachokitaka leo. Sitatazama shida yangu, lakini nitainua macho yangu nitazame mwanao ambao aliinuliwa kwa sababu yangu, ili ninapotazama milima hii yanaondoka. Anayetazama Yesu, aibu inaondoka. Anayetazama Yesu, mateso inaondoka. Anayetazama Yesu, ushindi unatokea. Haleluya. Alipotembelea Mefiboshethi, uwete wake uliisha. Alibebwa akakalishwa na wafalme. Kwa sababu gani? Aha, Bwana wa majeshi aliinuka kwa sababu yake.
Amen.
Kama kiwete ambaye Kila yani umekamilika. God is going to do something in your life. Mungu anaenda kufanya jambo ndani yako. Inua tu mikono yako. Sema, Bwana Yesu, nimekuwa mahali hapa usiku wa leo. Bwana, umenena nami, umesema kwamba nisiogope. Umesema utaenda mbele yangu, utaenda mpaka kuzimu, utachukua baraka zetu ambazo ziliwekwa kuzimu. Bwana utatuletea. Sema tu, Bwana Yesu, niko hapa, niko tayari Bwana uende mbele yangu, niko tayari Bwana utembee nami, niko tayari Bwana ukanishindanie, niko tayari Bwana ukanipiganie, niko tayari nikaone mkono wako, niko tayari nikaone uwezo wako, nikaone mamlaka yako, nguvu zako Bwana zikasimame nami katika hali yote, katika uchungu yote, katika huzuni yote. Bwana ninasema Bwana, jioni hii ya leo umesema Bwana tulete mizigo zetu mbele zako ili Bwana ukatupe mwepesi. Tumekuwa mahali hapa Bwana tangia tuingie, tunaposema sifa zako, tunaposema habari zako, tunaposema upendo wako, tunaposema nguvu zako Yesu, tunapoondoka hapa, neema na kibali Bwana iende pamoja nasi, uwepo wako Bwana utembee pamoja nasi, nguvu zako Bwana zikatembee pamoja nasi. Sehemu nyota yetu Bwana ilizimika, Yesu ukaing'arishe tena. Chochote ambacho kilizuiliwa ndani ya maisha ya wapendwa wako hawa Bwana, kuanzia sasa Bwana ukatende ishara na miujiza ndani ya maisha yao. Umesema Bwana utaenda mbele yao, utawapigania vita zao, utawashindania Bwana mbele za adui zao. Yesu, jioni hii ya leo ninaomba kwa sababu yao, matendo yako Bwana ambayo uliyatenda Bwana siku za Musa, Bwana na siku ya leo ukayatende. Ulivyotembea Bwana na mtumishi wako Eliya, Bwana tembea na watumishi wako hawa siku ya leo, maana wanakiri jina lako Bwana. Milima ambayo yamesimama mbele yao, kizuizi ambayo imekuwa mbele yao Bwana, ninaomba kwa sababu ya uwepo wako, naomba kwa sababu ya uwezo wako, naomba kwa sababu ya mamlaka yako, naomba kwa sababu ya neema na kibali ambayo umetupa siku hii ya leo. Umesema Bwana, chochote ambacho tutaomba kwa jina lako kwa imani Bwana utayatenda. Inua sauti yako mpendwa, mwambie Bwana jioni hii ya leo unapoondoka hapa, kibali chake kikaondoke nawe, rehema zake zikaondoke nawe, utukufu wake ukatembee nawe. Chochote ambacho adui alikifunga mbele yako, Bwana amesema ataingia na kuzimu na kuvichukua vyote ambazo adui alivishika. Neno la Bwana linasema Danieli akaomba kwa siku 21. Bwana, bali neno lake linasema kwamba jawabu la Danieli ilijibiwa kwa siku ya tatu. Wengine wetu jawabu letu lishakuja, lakini mkuu wa anga bado amelishikilia. Inua sauti yako, mwambie Bwana, niko hapa. Yesu, niko hapa. Mfalme, niko hapa. Bwana, chochote ambacho kilizuiliwa, chochote ambacho kilishikwa, chochote ambacho kimekuwa kigumu, chochote ambacho limekuwa likinizuia kusonga kwa hatima yangu, Yesu niko hapa. Bwana niko hapa. Jehova niko hapa. Bwana niko sehemu hii, niko kwenye nyumba lako hili, ukalifanye upya, ukalifanye upya, ukalifanye upya. Walizuia masomo yangu, walizuia Bwana huduma yangu kuinuka, lakini kwa sababu Bwana umethibitisha kwamba utaenda mbele yangu, Bwana nenda mbele yangu, nenda mbele yangu, nenda mbele yangu, ulivyoenda mbele ya wana wa Israeli, Bwana enda mbele yangu, ulivyoenda mbele ya Shadrach, Meshach na Abednego, Bwana nenda mbele yangu, ukalitende jambo jipya. Yale ambayo Bwana yanaonekana ni kigumu, yale ambayo yanaonekana haliwezekani, Yesu lifanye, Bwana lifanye. Tumekuwa mahala hapa Bwana tukiliabudu jina lako, tukisema kwamba Bwana unastahili. Kuanzia sasa Bwana tunahitaji mwongozo wako, maana ukiwa mbele yetu Bwana, vyote ambazo adui anapanga Bwana havitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Wengine wetu mahali hapa Bwana, ndoa zetu Bwana zinaenda Sema kwa neno lako utakuwa mbele yetu. Chochote adui anavijaribu kuvikwamia, Bwana utatupigania, Bwana utaturejeshea. Yesu, tunaomba jioni ya leo, sikia kilio ya mpendwa huyu, sikia kilio ya kijana huyu, sikia kilio ya mama huyu. Bwana, dada huyu anakutafuta, mtoto huyu Bwana anakutafuta, anasema wewe ndiyo chanzo cha imani yake, anasema wewe ndiyo chanzo cha maisha yake. Yesu, ninaomba jioni ya leo, kulingana na maandiko yako, umesema kwa neno lako, tusiogope e Israeli, kwa sababu Bwana umetuita hata kwa jina lako. Yesu, ninakushukuru kwa sababu umetenda. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umefanya. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umelitenda. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umejibu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umetushindania. Inua sauti yako mpendwa, mwambie Bwana jioni hii, siku yako inapoisha, siku hii inapoisha, Bwana akalifanye njia, akalifanye njia, akalifanye njia, akalifanye njia, akalifanye njia, akalifanye njia, akalifanye njia. Mwambie Bwana jioni ya leo akafanye njia kwa sababu yako. Mwambie Bwana jioni ya leo akafanye njia kwa sababu yako. Mwambie Bwana akafanye njia kwa sababu yako. Mwambie Bwana akalifanye njia kwa sababu yako. Anasema kwamba yeye ndiye njia ya uzima, yeye ndiye njia ya uzima, yeye ndiye njia ya ushindi, yeye ndiye njia, yeye ndiye njia, yeye ndiye njia. Mwambie Bwana, wewe ndiye njia ambayo nataka kufuata, wewe ndiye njia ambayo nataka kufuata kwa masomo yangu Bwana, wewe ndiye njia nataka kufuata kwa ndoa yangu Bwana, wewe ndiye njia nataka kufuata kwa kazi yangu Bwana, wewe ndiye njia nataka kufuata Bwana, kwa mipango ya maisha yangu, fanyika njia Bwana, yafanye njia Bwana, milima ambayo yamesimama mbele yangu Bwana, milima ya laana, milima ya aibu, milima ya matusi, milima ya kuchanganyikiwa. Yesu, jioni ya leo, kama vile unasema utaling'oa Bwana, ling'oe kila milima ambaye yamesimama mbele yetu, kila milima Bwana ambaye amesimama mbele yetu, iwe ni milima ya magonjwa Bwana, tunaomba uponyaji, maana umesema Bwana, wewe ndiye maji ya uzima, atakaye kunywa kwako hatakuwa na kiu tena. Wewe ndiye maji ya uzima ambayo Bwana tunataka kunywa. Wewe ndiye maji ya uzima ambayo tunataka kupokea Bwana jioni hii ya leo. Bwana, wewe ndiye mfalme, wewe ndiye Bwana wa mabwana, hakuna jambo usiloliweza Bwana. Jioni hii ya leo, milima ambayo imesimama mbele ya ushirika wako, milima ambayo imesimama mbele ya huduma yako Bwana, ninaling'oa katika jina la Yesu. Maana Bwana umesema kwa andiko lako kwamba utakuwa mbele yetu, tusiogope, tusiogope, maana umetuita kwa jina lako. Yesu, tuko hapa Bwana, tuko hapa, tuko hapa Mfalme, nena jambo juu ya maisha yetu, kama vile mtumishi wako Zakayo alipopanda juu ya miti ili Bwana akakutazame. Bwana, tunajiondoa kati ya umati Bwana, tunajiondoa kati ya umati Bwana, ili ukatutazame Bwana, ili ukatutazame. Watu wengi walisukumana ili wakakufikie wewe, lakini Bwana, kwa hekima yule mtumishi wako Zakayo akapanda juu ya mikuyu Bwana, ili akakutazame, ili Bwana akapatane nawe. Neno lako linaniambia alipopatana nawe Bwana, ukamwambia ashuke juu ya mti, ashuke chini ya mti, ashuke, ashuke, maana Bwana utakuwa mgeni wake. Bwana, jioni hii ya leo tumepanda juu ya madhabahu hili, tumepanda juu ya madhabahu hili ili Bwana ukaseme nasi, ili Bwana ukawe mgeni wetu, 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 ili Yesu ukawe mgeni wetu. Jioni ya leo Bwana, chochote ambacho alikuwa linawezekana, chochote ambacho ilikuwa imetushinda, chochote ambacho hatukuweza kuyafanya, chochote ambacho hatukuweza kuyatazama, chochote Yesu wangu, Bwana wangu, usiku huu tunapoondoka hapa, tukaondoke na kibali na ushindi, tukaondoke na uwezo na mamlaka ya kukanyaga juu ya nge na nyoka, maana neno lako limesema tutakapotazama nyoka ya shaba, haijalishi yale yaliyotuuma, haijalishi tatizo ambazo tunazo, haijalishi changamoto ambazo tunazo, tunapokutazamia Bwana tunapokea ushindi, tunapokea neema, tunapokea kibali katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii, tunakushukuru kwa sababu ya neema hii, tunakushukuru kwa sababu ya kibali ambayo umetupa, tunakushukuru kwa sababu ya nguvu ambayo umetupa, tunakushukuru kwa sababu ya uwezo ambao umetupa, tunakushukuru kwa sababu ya mamlaka ambayo umetupa, tunakushukuru kwa sababu ya ushindi ambayo umetupa. Maana hapa Bwana tunaomba juu ya washirika wako Bwana, popote walipo Bwana, popote walipo Mfalme, wale ambao bado wako kazini Bwana, ukawatazame kila mizigo Bwana, kila nyororo Bwana ambazo zimefunga maisha yao Bwana, tunavikata katika jina la Yesu. Bwana, huduma lako hili ambalo liweka katika mji huu Bwana, ukalifanye Bwana jinsi yanavyokupendeza wewe. Watumishi wako Bwana wa madhabahu hii popote walipo Bwana, waguse kwa neema na kibali, waguse kwa mamlaka ya nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Umesema Bwana, kwa jina lako mapepo yatatoweka. Umesema kwa jina lako magonjwa yatatoweka. Umesema kwa jina lako aibu zetu zitaondoka. Yesu wangu, jioni ya leo, chochote ambacho kilibaki, chochote ambacho kilikwama, chochote ambacho kilionekana kwamba haliwezi likafanyika, Yesu, tunapoondoka hapa kwa imani tunaamini umefanya.